God have mercy upon us.
By the ni kama torch imeanza kufanya kazi.
Hizi ni mawacha. Zinakuanga mawichi.
Affordable housing nimejenga nyumba maji hapa ama namna gani? Unaona venye uongo inakukataa Kasongo. Hii 2026 nakwambia tulila.
No.
Na kama kuna vitu mbili zitakubring down hii mwaka, affordable housing na SHA. And especially because waziri wa SHA wanaanza kutrace hizi maneno za Minnesota fraud zinakuja zinaonekana venye ziliingia kwa hii nchi. Hii SHA, huyu waziri wako wa SHA huyu ndio atakuangusha. Huyu. Nyumba maji ni nini? Hata uongo itakukataa. Na kwa ai na bado.
You are dreaming, Reverend. You are dreaming.
Hold me before.
Hiyo story ya torch ya watu wa Tiriki imeanza kufanya kazi.
Mama yangu, game over.
Tukisema hapana wahi cheza na Western, usiwahi.
Game over.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Hizi ni mawati hizi. Hii sio kuchizi, then I don't know what it is.
Just imagine wakati Jirongo aliletwa kwa boma, mataa ya ile gari yenye ilibondeka na ilizimika kabisa kule Naivasha, wakati alifikishwa kwa nyumba yake hivi, hiyo gari mataa iliwaka mpaka wale mapolisi walikuwa pale kwa station walikimbia. Wacheni waambie, hii tochi watu wengine wanaona ni mzaa, lakini iko mambo. Wacha nikunywe juisi yangu. Iko mambo na itazima na watu wenye walifanya kumuua Jirongo. Na hiyo ndo furaha yetu. The main suspect alikataa kwenda kwa hiyo mazishi. The main alikataa kwenda kwa hiyo mazishi. Lakini ujumbe alitumiwa. Si mnamjua ni nani? Sitamsema, lakini mnamjua. Kwa sababu anataka hiyo biashara ya gold iko huko. Alikuwa anazuia wenye wako interested wasiingilie. Sasa wamewamaliza. Waluhya wamesema venye Musando aliuliwa na watu wakanyamaza. Hey, this time round ni kunoma.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga Uhuru.
Yaani nimesikia William Ruto akiongea pale Kakamega. Then unajua alikuwa anaongea na hasira akikumbuka that ni juzi tu Uhuru alicelebratiwa Kakamega. Anaona hii maneno hapana, hii siwezaji. So William Ruto, take your time, speak to Kenyans. Uko na mwaka moja imebaki. Take your time, ongelesha Wakenya vizuri, si kuongelesha kwa makasiriko, ni kama wamekuchuna pua kama ile ya Barasa na Kerubo. Hebu sikiza video.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Guy, anyway.
Hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa niwachie mimi nimjenge nimalize, na mimi nataka
Atuchukulia advantage ya Western. Oh, ukienda na pesa vitu itawaka, haiwezi waka. Mumeona jana pale Kakamega eh? Kasongo mumemuona tu ameongea kwa ndimi eh? Ame speak in tongues eh? Aje utasema tu affordable housing umechemba nyumba maji aje? Tulisema torch itafanya wale watu wote tu wenye wametesa Waluhya, wale watu wamenyanyasa Waluhya, torch lazima itafanya kazi. Kuchanganyikiwa imekuwa mingi eh? Alafu anauliza tu ama namna gani, na hakuna point amesema.
Amesema tu affordable house umechemba nyumba maji. Kuchemba nyumba maji ndio nini? Ni nini hiyo kuchemba nyumba maji? Mwenye amewahi nyanyasa Mluya, mwenye amewahi peleka Mluya kwa jela, eh? Mwenye amewahi abduct Mluya, hiyo torch ya Cyrus inamulika hao wote.
Mama yangu.
Ndio hii Sasa imefika mpaka hapo, inaitwa affordable kuchemba nyumba maji.
Affordable housing, umejemba nyumba maji hapo.
Slogans za uongo kwa hii dunia ni William Samoei Ruto. William Ruto ndiye apate kura zako, lazima akuje na uongo tamtamu. Saizi ameanza road to Singapore. Nitawaambia road to Singapore ni ya kudanganya kina nani? Si ya kudanganya kila Mkenya, ni specific people. 2013 William Ruto alikuwa na slogan ya kusema na kutenda. Hiyo slogan ilikuwa ya kudanganya jamii ya Kalenjin pale Rift Valley. Mama. Alitembea kila mahali Rift Valley akiwadanganya kusema na kutenda.
Kama tutabadilisha uchumi wa Kenya, na lazima tubadilishe uchumi wa Kenya, lazima iwe serikali ni ya kusema na kutenda.
Kasongo yeye.
Kusema na kutenda. 10 years down the line.
Mama yangu. Game over.
Sasa Tumekubaliana ya kwamba na nimeweka pesa tayari.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Wakati Uhuru alikuwa anajenga kwao, anafanya kazi mzuri ya maana, kujenga watu wa Mlima Kenya na kujenga the rest of the country. William Ruto alikuwa anamwambia sisi tulisema ni kusema na kutenda. Project za Rift Valley zote zipite kwa ofisi yangu. Mama. Zilikuwa zinapita hapo, anatafuna tautau. Kama ni Arror Kimwarer inapita hapo, inamalizwa. Kama ni Kerio Valley Fluorspar Companies zikafunga. Kama ni Kariandusi Diatomite Minings zikafungwa. Kama ni Rivatex Eldoret ikafungwa. Kampuni zote, kama ni NCPB pale Rift Valley zikafungwa.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Kasongo.
Imefika?
Mobali na nga.
Na mbona hamsemi?
Kasongo mbona wewe?
Kampuni zote zilikuwa za maana za serikali, zote tau tau. Kwa sababu gani? Alikuwa kusema na kutenda. Lakini hiyo slogan watu wa Rift Valley hawakuelewa ilikuwa inamaanisha nini. Ilikuwa ni kumaliza kila kitu. Tukatoka kusema na kutenda 2013. William Ruto akarudi pale Rift Valley, akaanza kuwadanganya. Walianza kujenga jenga ma stadium nusu hapa Kipchoge Keino Eldoret nusu, 64 Stadium nusu, ukienda pale Kapsabet Keino Stadium nusu, ukienda stadium inaitwa Kamariny pale West Pokot ikaanza nusu. Yaani ma stadium zikajengwa mingi nusu. So 2017 akarudi kwa Kalenjin akamwambia, in 6 months time, mama, we will have six brand new stadiums, FIFA standard stadiums. Mpaka leo hii hawajaona stadium hata moja. Hata ile Kip Keino yao iliharibiwa na mpaka leo haijairudi back to
Hey, never.
normal. William Ruto akafika 2022 akachange slogan. Akajua juu anasimama president, ni obvious the Kalenjin people watampatia kura. So alikuwa anataka kura za other regions. My friend, Wakikuyu walidanganywa na bottom up. William Ruto alikuwa anaenda kila mahali bottom up.
And bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa Moi's Bridge?
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Running Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun, kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo.
Mobali na nga. Kasongo mbona wewe. Songa libala.
Hey!
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?